Haya ni maandamano ya vikundi mbalimbali vya ngoma na washiriki kutoka mataifa mbalimbali yakiashiria uzinduzi rasmi wa tamasha la 17 la Sauti za Busara mjini Zanzibar. Maandamano haya yalianzia katika viwanja vya Mapinduzi Square na kuzunguka katika mitaa mbalimbali kabla ya kuhitimishwa Ngome Kongwe katika bustani maarufu ya Forodhani. Tamasha hilo la siku nne linatarajiwa kupambwa na vikundi zaidi ya 45 kutoka mataifa mbalimbali duniani kote. Awali asubuhi, wakati wa uzinduzi huo, meneja wa tamasha hilo Jani Ramadhani alisema kauli mbiu ya mwaka huu ni paza sauti, pinga ukatili wa kijinsia.
Katika tamasha hili kuna mambo mengi mbali na siku nne za muziki, lakini kuna vitu pembeni pembeni ambavyo tumeviingiza vinakwenda na mambo yetu ya muziki. For example, kwa mfano alizungumzia kuhusu hii kampeni ambayo tunakwenda nayo ya kupaza sauti kukataa unyanyasaji. Kampeni hii tulikuwa tumefikiria kidogo kwa sababu sisi ni maisha yetu ya kila siku kufanya kazi na wasanii, na sisi kama ni miongoni mwa jamii tumeona ni tutumie hii nafasi yetu kukaa na wadau, kukaa na wasanii kwa ajili ya kufikisha kile kilio cha wasanii, kilio ambacho kinapoteza vipaji, kinapoteza ule hali ya kujiamini kwa baadhi ya wasanii, kwa sababu wengi wao wanapata changamoto ya kusema kunyanyapaliwa. Kwa hiyo wengine wanafikia wakati wanasema kwa nini niendelee na hali ya kufanya kazi ambayo napata unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo sisi tunalipinga hilo kwa kuwa ni wadau wetu wa karibu ambao bila wao hatuwezi kufanya Sauti za Busara. Inawezekana tukapata wadhamini wengi, lakini bila wasanii hakuna kazi. Kwa hiyo tunaona nasi tuchukue nafasi hii kwa ajili ya kuwapigania hichi kidogo. Najua haiwezi kukamilisha kwa mara moja, lakini nadhani kupitia nyinyi mliokuwa mbele yetu wote tukiungana mkono, basi hizi taarifa zitafika mbali na zitadumu kwa wakati mrefu, ambayo itasaidia kupunguza hizo changamoto.
Sisi kama ubalozi tunaamini nguvu ya wasanii wa mziki katika kufikisha ujumbe, na tunaamini kupitia tamasha hili wananchi sio tu wa Zanzibar bali hata wale ambao watakuwa wakija kwenye tamasha hili watapata uelewa zaidi kuhusu unyanyasaji wa wanawake. Saa zingine tunachukulia unyanyasaji kuwa ni kitu cha kawaida. Wazungu wanasema sexual harassment, labda mtu akikugusa, kupapasa vibaya. Saa nyingine kwenye tamaduni zetu tumechukua ni kitu cha kawaida, lakini tunaamini kupitia tamasha hili tutaweza kusema kwamba hapana, hapana, tupaze sauti, tupinge huu unyanyasaji, sio mzuri. Na huu unyanyasaji unatokea sio tu kwenye tasnia ya mziki, unatokea pia kwenye makampuni, kwenye maofisi zetu. Kwa hiyo kwa kupitia tamasha hili tunaamini kwamba kupitia ule mziki ambao watatunga wasanii pia utaweza kuwafikia wananchi waweze kutambua kwamba hili jambo halikubaliki, sio tu Zanzibar bali Tanzania nzima.
I would like to congratulate Sauti za Busara for also raising important topical issues in their work. And I would like to congratulate you this year for contributing particularly to the role of women in music. Every year you are making sure that women lead bands, that the women leaders of bands are given a platform. You are also facilitating fruitful discussions among women music sector professionals, and you use the power of the festival to speak out about important issues. This year in 2020, you are saying, Paza Sauti, Kataa Unyanyasaji, speak out, say no to sexual harassment.
Sauti za Busara sio mziki tu au, lakini pia tukasema linachangia katika pato la taifa au kutangaza nchi yetu katika utalii na utamaduni, lakini pia linatuunganisha sisi baina watu kama sisi tukiwa mabalozi Zanzibar. Maana tamasha Sauti za Busara kufanyika Zanzibar haina maana kwamba ni tamasha la Wazanzibari, ni tamasha la kimataifa, na sisi Zanzibar ndio katika eneo linapoandaliwa na ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Endelea kukaa karibu na chaneli yetu ili kupata taarifa mbalimbali za tamasha hilo linaloendelea Zanzibar, na usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo, like na kucomment kwenye video zetu, pamoja na kutembelea mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter.